Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia kipindi hiki mpaka mwisho na vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 14. Inasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Ninyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Kwa mkono wa Silwano, ndugu mwaminifu, kama nionavyo, nimewaandikia kwa maneno machache kuonya na kushuhudia ya kuwa hii ndiyo neema ya kweli ya Mungu. Simameni imara katika hiyo. Mwenzenu mteule hapa Babeli awasalimu na Marko mwanangu. Salimianeni kwa busu la upendo. Amani na iwe kwenu nyote mlio katika Kristo. Amina. Nini fundisho hapa? Cha kwanza tunafundishwa tuwe tayari kutumwa na Mungu katika kutenda kazi yake, vijana kwa wazee, katika hekima ya Mungu wa mbinguni, bila kujali pesa. Mungu atatulipa yeye, maana hajawahi kuishiwa. Mfano uhai tu ni ujira tosha kabla ya mengine. Tumkumbuke nabii wa Mungu Yona, aliitwa na Mungu aende Ninawi, akafanya jeuri na kuacha shauri la Mungu, lakini alitaka kuupoteza uhai wake. Lakini jambo la pili tunafundishwa vijana Wanaaswa kuwa watiifu kwa wazee katika hekima ya Mungu wa mbinguni, maana Mungu wa mbinguni ndiyo hufanya tuishi na kupata riziki. Kwa hiyo unyenyekevu na utii utatufanya Mungu avutiwe katika maisha yetu na kutimiza ndoto zetu ambazo Mungu alikusudia kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini jambo la tatu, tunafundishwa tuwe na kiasi katika vitu na tukeshe kwa maombi ili tumpinge shetani kwa mashitaka yake ya usiku na mchana katika kiti cha enzi cha Mungu Baba yetu. Pia tuombeane neema ya Mungu katika upendo wa Mungu katika Yesu Kristo. Tuombeane upendo wa Mungu kati yetu ili tupate kuokoka katika dunia hii yenye changamoto na dhiki nyingi za mwovu Ibilisi Shetani. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kuwa tayari kutumwa na wewe na kuwa watiifu mbele zako na wanadamu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.